Siku hii ilikuwa ni siku yenye kutisha na yenye kuogopesha kwa binti mmoja ambaye alisema kwamba kila alipokwenda alishangaa kumuona mtu ambaye alikuwa anamfuatilia kila anapokwenda. And this was just the beginning. In this video tumekuletea matukio matano ya kutisha yaliyofanikiwa kunaswa kwenye kamera. Kama ndio mara kwanza yako kutembelea katika channel hii, basi cha kufanya ni wewe kuweza kulike video hii na kubonyeza alama nyekundu zilizoandika subscribe chini ya video hii na kuwasha notification pia na kushare na wana, ili pindi tutakapopandisha video zetu mpya basi msiweze kupitwa. Kwa kufanya hivyo utakuwa umetisha kinoma noma. And then jiandae. Tukio hili lilifanikiwa kurekodiwa na vijana wawili ambao walikuwa wanaendesha gari nyakati za usiku katika barabara moja ambayo ipo karibu na mbuga za wanyama. Na ndipo vijana wale walipokuwa njiani wakashangaa kumuona swala mmoja ambaye alikuwa amesimama katikati ya barabara, na swala yule alikuwa kama anaogopa kitu fulani hivi, lakini kitu hicho kilikuwa hakionekani kwenye kamera. Watch. Did you see what happened? Video ile ilionyesha vijana hao walikuwa wanatembea usiku wa manane katika barabara hiyo ambayo ilikuwa pembezoni mwa mbuga za wanyama, lakini cha ajabu wakaona swala mmoja amesimama katikati ya barabara, na swala yule ilionekana kama anahisia kitu fulani ambacho ni cha hatari ambacho kilikuwa huenda kinakuja mbele yake. Swala yule alikaa kwa muda hapo katikati ya barabara huku akiangalia ni nini kinachokuja, na ndipo swala yule alipoona kama kuna hatari akaona aondoke eneo hilo, akakimbia zake akaishia huko porini kusikojulikana. Na ndipo baada ya muda akatokea swala mwingine ambaye ilionekana amevunjika shingo. Did you see? Swala yule naye akakimbia akaondoka. Hatujajua ni kitu gani ambacho kiliwakuta swala hao, kwa sababu kama swala yule amevunjika shingo, je, ni kiumbe gani huyo ambaye amemvunja shingo swala yule? Je, ni skinwalker, ni simba, ama ni jini, ama ni mzimu, ama ni kitu gani kimemkuta swala huyu? Drop your comment. Video hii ilifanikiwa kurekodiwa na CCTV kamera kutokea huko Japan. Video hiyo ilimuonesha binti mmoja ambaye alikuwa anakula na kufurahi na marafiki zake nyakati hizo za usiku wa manane. Lakini cha ajabu, pindi alipokuwa eneo hilo, nyuma yake ikaonekana kulikuwa kuna kiumbe wa ajabu ambaye alikuwa anamfuatilia. Watch. Umemuona mwanamke huyu? Mwanamke huyo ilionekana anamfuatilia binti huyo, lakini kwa bahati binti yule alikuwa hajajua bado. Na ndipo siku nyingine binti yule alipokuwa anasubiria treni na marafiki zake, cha ajabu wakamuona tena. Umemuona mwanamke huyu? Video hiyo Ilifanikiwa kumrekodi binti mmoja ambaye alikuwa anacheza na marafiki zake, lakini katika hali ya ajabu wakaona nyuma yake kulikuwa kuna mwanamke, lakini mwanamke yule alikuwa anamwangalia binti huyo kwa jicho baya. Hatujajua ni kwa nini mwanamke yule alikuwa anamfuatilia binti huyo. Na ndipo vijana wale wakaona watoke ndani ya jumba hilo. Walipokwenda nje kusubiri treni, cha ajabu wakaona tena mwanamke yule anamwangalia binti yule. Vijana wale walimstua rafiki yake kumwambia kuwa kuna mwanamke anakuangalia kule. Hawakujua ni kwa nini, lakini katika hali ya ajabu wakaona mwanamke yule ameingia kwenye reli na kisha treni ile ikafika. Hawakuwa na namna nyingine ya kumwokoa zaidi ya treni ile. Baada ya kupita, walipokwenda kuangalia, cha ajabu hawakukuta kitu chochote. Lakini katika hali ya kutisha, walipokuwa wanarekodi tukio hilo, pembezoni mwa reli ikaonekana anatokezea yule mwanamke, lakini kilikuwa ni kichwa chake tu kilichokuwa kinamchungulia binti yule. Did you see? Je, mwanamke huyo ni jini ama ni kiumbe gani? Dondosha komenti yako. Video hii ilifanikiwa kurekodiwa na GoPro camera. Kulikuwa kuna kijana ambaye alikuwa anaendesha baskeli nyakati za usiku wa manane huko porini, lakini cha ajabu, katika hali isiyo ya kawaida akaona kama kanasa kiumbe wa ajabu. Tazama. Did you see alichokinasa? Tazama vizuri video hiyo. Mwenye video ile ilionyesha kijana yule alipokuwa anaendesha baskeli. Kushoto mwa njia hiyo ilionekana kulikuwa kuna kiumbe mkubwa ambaye alikuwa amesimama pembezoni mwa barabara hiyo. Kijana yule alipoposti video hiyo, kuna baadhi ya watu wao walisema kwamba huenda kijana huyo amefanikiwa kurekodi skinwalker, na kuna wengine wakasema kwamba huenda ni jini. Je, kwa upande wako unafikiri kijana huyo amefanikiwa kurekodi kiumbe gani, ama ni mti tu ambao ulikuwa umesimama mbali kidogo mwa njia hiyo? Bana, sisi kama ilivyo kawaida yetu tunakufikishia, halafu tunasubiri maoni yako. Video hii ilifanikiwa kurekodiwa na Dashcam. Kijana mmoja siku hiyo alikuwa anatoka kazini nyakati za usiku wa manane. Alipokuwa njiani alianza kusikia sauti za ajabu zinazotoka huko porini, na ndipo akaendelea na safari yake. Alipofika njiani akakutana na hiki. Vijana hao walipofika njiani walishangaa kuona kulikuwa kuna mnyama mmoja ambaye alikuwa amesimama katikati ya barabara, lakini cha ajabu mnyama huyo alikuwa hasogei, alikuwa kaganda tu. Walibaki wakijiuliza maswali mengi. Je, huu ni mtego ama huyu ni sanamu? Na kama ni mnyama, mbona hata hasogei kutoka eneo hilo la barabara? Ama kimemkuta nini? Walibaki wakijiuliza maswali mengi na wakikumbuka sauti zile ambazo zilikuwa zinatokea kule porini, wakabaki kuchanganyikiwa. Walipoona haeleweki, na ndipo wakapita pembeni wakaondoka zao. Walipofika nyumbani, walipoposti video hii, watu wengi walisema kwamba huenda ulikuwa ni mtego wa majambazi, na kuna wengine wakasema kwamba huenda ni sanamu. Je, kwa upande wako unafikiri nini hiki? Video hii ilifanikiwa kurekodiwa na kijana mmoja ambaye siku hiyo alikuwa yuko nyumbani, lakini cha ajabu akaanza kusikia kulikuwa kuna sauti za ajabu zinazotoka nyuma ya nyumba yake. Alipokwenda kuangalia, cha ajabu akakutana na kiumbe wa ajabu ambaye alikuwa anapita juu ya paa lake, na ndipo alipochukua simu yake akaanza kurekodi tukio hili. Observe.
Umemuona kiumbe huyu? Kijana yule alipokwenda kuangalia nini kinachopiga kelele, cha ajabu akaona kulikuwa kuna kiumbe wa ajabu ambaye alikuwa anatambaa juu ya paa lake, na ndipo alipochukua simu yake akaanza kurekodi. Alipoona haelewi, akaona ashuke chini kuita ndugu zake, na ndipo walipopanda kwenda kuangalia, cha ajabu hawakukuta chochote. Na ndipo kijana yule akawaonesha video ile, akasema kwamba kiumbe huyu nimemuona na nimefanikiwa kumrekodi video yake hii hapa. Sasa wakabaki akijiuliza maswali mengi. Je, kiumbe huyo ni kiumbe wa aina gani? Je, kiumbe huyo ni skinwalker ama ni kiumbe gani? Ama ni mtu tu ambaye alikuwa anapita juu ya paa lao? Na swali ambalo walibaki wakijiuliza ni kwamba sauti zile zimetokea wapi? Bana, sisi kama ilivyo kawaida yetu tunakufikishia, halafu tunasubiri maoni yako. Je, kwa upande wako unafikiri huyo ni kiumbe gani ambaye alikuwa anapita juu ya paa hilo? We leave it to you. Kwa leo nafikiri tuishie hapa. Ebana, matukio ya kutisha yako mengi sana. Sasa kama una enjoy video zetu, basi cha kufanya ni wewe kuweza kulike video hii na kubonyeza alama nyekundu zilizoandika subscribe chini ya video hii na kuwasha notification, pia na kushare na wana, ili pindi tutakapopandisha video zetu mpya basi msiweze kupitwa. Kwa kufanya hivyo utakuwa umetisha kinoma noma. Tukutane katika video ijayo, na pia tunawatakia siku njema. Bye bye.